Mr. Director, you have very supporting and prayerful fans. Kila time wamekuwa wanakuombea na walikuwa wanataka kujua Bella ako wapi. Na mimi personally nimekuwa accused wrongly. Nimepata matusi kutoka kwa fans wako wakisema ya kwamba I'm behind the disappearance of your wife. But nilikuwa nimenyamaza na nimetulia kwa sababu nilikuwa nataka nijue wife yako atapatikana kutokea wapi ama ni kina nani walimchukua. Sasa you owe me an apology. Na si tafadhali, we unijui. Kitu ya kwanza mi sikuhusika mahali popote, na hiyo haimaanishi kwamba naweza kosa na kufanya hivyo. So kitu ya muhimu, nataka uambie fans wako nani aliyekuwa amechukua Bella, na kama inawezekana uonyeshe fans wako sura ya wale watu ambao walikuwa wamechukua Bella. Kwa hivyo Mr. Director, nimekupea 24 hours, you apologize to me or else nangojea my lawyer, currently ako outside the country, akirudi kama haujafanya hivyo then tutachukua next action, kwa sababu umeniharibia jina, umefanya biashara zangu, saa hizi sina customer, watu hawataki kukuja kwa biashara, wanaona ya kwamba mimi ni muuaji. So you need to apologize to me public. Na wewe Moha, pia wewe, kwa sababu niliona kwa channel yako umeni accuse wrongly, wewe pamoja na director, I need an apology from you.
Saseni, saseni my safeguarding family around the world. Karibuni sana katika hii video ya siku ya leo. Leo tunataka kutembelea huyu Amos. Huyu Amos inaonekana ni kama ameanza kushikwa na shida ambazo hazijulikani ni gani. Sasa amekuwa kwa mtandao anaongelelea kuhusu Bella. Definitely anakuja sasa ana demand. The guy is not asking. Ana demand public apology kutoka kwa Jay na Moha. So Amos sasa analament, anasema ya kwamba Jay alikuja akamvamia, amemwekelea, alisema yeye anajua kule Bella yuko and he was not involved whatsoever in any way, form or shape. And because of Director J accusations, now of course sababu Director J ako na a big team following his channel, ako na very faithful subscribers, wale ambao wanamuombea, they want well for him, they've been doing that wakati bibi yake amekuwa kidnapped, wameendelea kumwombea wakati bibi yake of course anapata matibabu. Amos anadai ya kwamba yeye alikuwa tu amemaintain, amemezea, amerelax, anaongoja tu Director J kwanza afanye kila la juhudi. Alianzia pale na congratulate Director J kwa sababu ya kuweza ku pata bibi yake, but anadai sasa ya kwamba Director J, because of what he did, ameweza kuwa embarrassed a lot, ameweza kuwa amepewa jina ambaye haifai, anaitwa murderer, anaitwa abductor. Anadai ya kwamba biashara zake zimeenda chini sana kwa sababu ya what Director J did. He doesn't now have clients katika biashara yake kwa sababu nobody wants to go to his business or refer business to him because of what his name has been tarnished to.
So anadai mambo mingi sana, and therefore anasema now that Director Jay has managed to find his wife, it is evident that he was not involved whatsoever in any way, form or shape, and therefore Director Jay lazima afanye public apology. What the guy is demanding is, kama vile alienda kwa mtandao na akafanya hizo mambo zote, bado itabidi tu arudi kwa mtandao aende ambie watu wake ya kwamba he is sorry and that Amos was not behind Bella's kidnapping, and therefore he's apologizing publicly to Mr. Amos. Ana threaten, anasema if Director Jay does not do this, he's giving him 24 hours. If he does not do that, he's going to wait for his lawyer to jet back into the country, because apparently lawyer wake ako outside the country. And soon as the lawyer lands back into the country, they will take legal actions. So ni kama anaambia bwana director, anampatia opportunity aweze kufanya public apology ya ku clean jina yake ya kwamba he's not the person that Director Jay accused him to be, ya kwamba yeye ni mtu clean na legit. Also ana demand ya kwamba kwa sababu alifanya hiyo mambo kwa mtandao na akaambia watu wake hivyo, anataka Director Jay aoneshane first, aseme ni nani alikidnap Bella, na kama inawezekana aweze kulete faces of these goons or abductors katika mtandao yake so that watu wamuone. I don't know why he's asking for this, but probably when I try to look at it, he's probably trying to think from the perspective of watu wakiona nyuso za hawa magoons ama hawa abductors, they will then probably believe that he was not actually involved in any way, form or shape, kwa sababu sasa the culprit ndio hao sasa wameonekana, and therefore probably his name may be cleaned and maybe anaweza kuanza kupata biashara yake irudi. That is what I'm probably thinking he is thinking from that angle. So my safeguarding family around the world, hizo ndizo zile ambazo threat ama what Amos is demanding of Director Jay, na anasema he needs to do that. Now swali yangu mimi tu ni moja. Amos, hakuna pahali Director Jay ameweza kuambia watu ama mapolisi wameweza kusema nani is behind this. So your name is yet to be cleared, if you ask me, because police hawajasema ni nani alikuwa and the investigation are still ongoing. So for me, I would say that as much as you are demanding and requesting public apology from Director Jay on basis of that you are not involved in the abduction of his wife, I think you would be better ama in a better position to wait for the investigation to be fully conducted, because hata kama hao watu waliweza kushikwa, the few people that were caught, I believe some people were able to escape, and the network would not be as small as those people that were caught. I believe they are a network and a circle, because from what we understand, kuna wasichana wengine wawili walikuwa wamekuwa kidnapped na Bella waliwakuta huko wakiwa na Linet. So this is not just a group that just wanted to attack Director Jay's family. I think it's a group of people who do hiyo kazi ya kuabduct wasichana. Na therefore the circle is not a small circle. It's a wider group, and if the investigations need to be done ili ukweli ujulikane exactly where these people operate from, who they are, and all that. So I do not think that is something that is just going to take a couple of days or a weeks. It may take months. Therefore, you demanding a public apology from Jay or Moha, it's a bit too soon. So mimi ningeongoja tu, ningesema kama we unajua uko clean, you need to be patient and wait. And if in the end you are actually vindicated that you are not involved in any way, form or shape, I do not think Director Jay or Moha would have any problem To actually offer a public apology. I think that would be in order. Lakini kabla tuache kuongea kukuhusu, ningependa tu kuuliza one question. Hata kama haukuwa involved, na ni kweli you are not involved na hujui anything to do this Bella's disappearance or abduction or whatever, hata kama hujui hao watu and really you are not involved whatsoever, what made you think it was necessary for you to say the things that you said wakati mlikuwa pale na Director Jay? Na you know what you said about go use your resources to find your wife, ukimkosa come back to me, nitakusaidia. What did you mean by that? I think it is important, Amos, you answer that question. Mbona uliambia Director Jay aende akatafute bibi yake na akimkosa akuje arudi kwako, wewe utamsaidia because wewe uko na connection na uko na pesa na uko na network? What made you say that? This is a question that you must answer. And if indeed unadai you don't have any relationship or any connection or links with anyone there, why did you use those words? So for me, Bwana Amos, I think this is too soon. So kuna need ya wewe kuanza such a question, useme ni kwa nini ulikuwa unasema Director Jay, mtu ambaye alikuwa ana huzuni kubwa sana, amepigwa butwaa, alikuwa na wasiwasi, ajui kama bibi yake atarudi akiwa uhai na mtoto wake na the unborn. Wewe you had the audacity of kumwambia aende atumie the little resources that he's got, na akikosa akuje kwako ni kama a beg, utaweza kumsaidia apate Bella. So what did you mean by that? This is why you cannot convince many people around the world ya kwamba you are not involved, because of what you altered with your own mouth. So if I were you, I would not be issuing threat to Director Jay ama Moha. I would be waiting for the investigations to be done. And kama basi ukikuwa vindicated ya kwamba you are not involved in any way, form or shape, then I do not think it will be bad for a public apology to be made. I think that will be in order. And mimi mwenyewe hata kama Director Jay na Moha hawatakuwa wanafanya, to be honest, ningewaambia it will be in order for them to apologize to you because indeed umekuwa vindicated. Najua kuna ngumi hapo zilitembea 1 2 1 2 wakati Jay alikuwa amekasirika. Yes, kuna jina hapo, name, things, biashara. So yeah. So tukiingia hapa kwa Moha, so of course pia unadai ya kwamba umekasirishwa na Moha sana kwa sababu wewe ulimuita Moha kwako, and the reason as to why ulimuita Moha, ulikuwa unataka kumuita Moha kwa sababu unajua yeye na Director Jay wanafanya kazi pamoja, and on the basis that of course you and Director Jay had fallen apart completely and you wanted to air some things, this is how you ended up calling Moha. Now apparently your reason for calling Moha, you wanted to address Director Jay. But of course what you forgot is that Moha is Director Jay's younger brother and they work together. So wakati ulimuita Moha, definitely you opened a door and an opportunity for Moha to kind of aangalie ni kama kweli Bella anaweza kuwa kwako. And I do not think that was wrong because again you cannot say Moha alitrespass because alikuomba ruhusa. Mkiwa naye hapo, remember wewe ndio ulimuita kwako, na wakati ulimuita kwako akakwambia angependa kuangalia kama Bella ako katika your rooms, na ukampatia ruhusa. Kama hungempatia ruhusa angeenda kuangalia kwa rooms. So you actually authorized and you gave him permission to do that, which is not a crime because that's your house and you gave him permission. The other thing of course is wewe ulithreaten Moha ukiwa pale, and to be honest, I did another video and I said Moha can actually sue you because ndani ya Kenyan constitution it's clear that nobody is supposed to threaten another individual. No individual is allowed to threaten another individual, especially with matters pertaining that they are going to kumuua mtu. Wewe ulimwambia Moha unaweza kumuua na unaweza kueliminate na unaweza kufanya apotee katika hiyo nyumba yako. So watu wanaweza kujiuliza swali, tunaongelelea hapa Moha alikuwa huko kwa sababu ya Bella ambaye amepotea, Na wewe hapa unaanza kuambia Moha unaweza kumuua, unaweza kufanya vanish mpaka hata asionekane kwa hiyo nyumba yako. Don't you see there is a problem hapo, kama kuna similarity ya mtu hapa ambaye amekuwa abducted na wewe unasema unaweza kumake Moha vanish, apotelee? So there's a lot of questions that people are actually asking about you, Amos, and especially about how you talk and how you say your things. Sijui kama ni kukataa kuwa thumbed ama you just use your word recklessly ama ni namna gani, but I think there's a lot that you need to learn about public speaking. And this is not me just being rude. I think you use your word quite recklessly, to be honest, if you are an innocent guy. But anyway, so hii issue ya Moha, of course, you weren't happy that Moha came. Ulikuwa umemuita kuja kusikiliza, but of course, when he got there, he had to do what Moha does best. Of course, alimwangalia Bella na akakuta yuko huko. And then, of course, he gave you some time to listen to you. But when you started talking, your rhetoric was on the wrong side of what he was expecting. You started saying vitu zingine ambapo hazikumfurahisha hapo, na akakwambia you cannot threaten anybody. And that is how uliend up kumshika mashati na kusema unaweza kummaliza na kumuua. So I actually do not understand why you are saying Moha should apologize to you, because wewe ndio unafaa kufanya public apology kwa Moha kwa sababu ya kumshika mashati na kusema utamuua na unaweza kufanya vanish. You actually are supposed to apologize to Moha. Otherwise, he can actually take legal actions against you. Wewe kama ni mtu ambaye uko na maloya na nini, they should advise you accordingly and properly. Otherwise, there's no need for you kuthreaten hapa kuambia Moha hata yeye pia eti kwa sababu alikuja kwako na akafanya vitu zingine, eti akikuja next time concentrate on the questions that are relevant. Kwani wewe unataka uulizwe zile maswali wewe unataka uulizwe? How would that be an interview? Interviewees have to be asked questions by interviewers, and the questions sometimes will not be what you want, because then what is the point of that interview? Na what is the validity of that interview kama wewe zile maswali ambazo unataka uulizwe ni wewe umeandika? It doesn't work like that, Bwana Amos. Anyway, so of course hapa una demand ya kwamba both Moha and Director Jay walikukosea sana, wamekuharibia biashara, mambo zako zote zimeharibika, jina yako imekuwa tarnished, whatever your company or people are not coming to your business, your family is sijui wamekuaibisha familia, all that, and therefore that is how you are demanding a public apology from Moha and Director Jay. Personally, I do not think there is any apology that both Director Jay or Moha needs to do, because I think wao ulikuwa umeprovoke everything. And therefore, how everything transpired from there was as a result of what you did or what you had said. Don't forget ya kwamba mtu kama Director Jay, hii issue ilianzia na the whole thing about your wife, pale ambapo ulikuwa umeabuse your wife for many years to a point that ulikuwa umemng'oa meno, unamfanyia mambo mabaya sana, umemfanya kama slave, unamwekea CCTV kama yeye ni mwizi kwa nyumba, all sort of these things. Lakini wakati brother yake alikuja na akamchukua, you had a personal vendetta with Director Jay, and that's how he ended up actually in your house. In one way or another, he was trying to advise you, but you're not listening. And sadly, vitu transpired from there to then Bella being kidnapped. So, mimi sioni any reason whatsoever why Moha and Director Jay should apologize, at least not for now. But then, like I said, if things were to be verified that indeed you are not involved, maybe they could do that. I don't speak on their behalf, but I'm just saying it probably would be in order then for them to do that. But I think for now, I think you just need to maintain and just do you.
Watu wangu, ni hayo tu. I believe Moha and Director Jay are wonderful. They are doing a good job. They continue to support families and children. We continue to pray for Director Jay and his family. We are trusting God that Bella is going to be out of the hospital very soon and that their born baby will be coming to us very soon. But in the meantime, we keep her in our prayers. Ni critical, tafadhalini tumweke katika maombi. Ni hayo tu watu wangu, asanteni sana for watching this video today. I hope mtaendelea kufanya hivyo. Please msisahau kusubscribe. We are on the road to 20,000 strong safeguarding family duniani. Naomba tafadhali usubscribe kama hujaweza kusubscribe. Pia leave your notification bell on so that next time tukizindua video or when we go live utakuwa notified. Please naomba ushare this message, like na alafu tia comment yako hapo. Tuongeleshane. What do you guys think about what Amos is alleging? Do you think demanding and threatening Jay and Moha wafanye public apology is in order? Anyway, this guy always talks a lot of kitu sitaki kusema. But asanteni sana for watching the video. Nashukuru sana. I look forward in seeing you guys tomorrow. There's another video that will be premiering. So please hakikisheni notification bell yenu iko on. Nawapenda bure watu wa Mungu. Asanteni sana for everything. Let's continue to keep children safe and our families safe. Msisahau kuomba. And I'll see you in my next video.